Alobo Vibes TV ni moja kati ya TV ambazo zinakufanya wewe kama mfuatiliaji wetu uweze kutufuatilia na uweze kugundua kile ambacho kinatukia mahali hapa, hususan kwa wale ambao ni wazawa wa hapa kwetu. Nipo katika kijiji cha LA ambako nimekuja kuongea na moja kati ya wanafamilia ambao walikutwa na majonzi makubwa ya msiba, na mambo mengi utakwenda kuyafahamu kupitia TV yako pendwa. Jaribu kunikabidhi muda wako, lakini pia ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share ili unapata update za hapa kwetu. Nafikiri nimezungumza na moja kati ya kundi pia ambalo linaitwa Iga mfano wetu. Yes, jifunze kitu kutoka kwetu. Na kuna kaka yetu au tunaweza tukasema kwamba kuna baba yetu ambaye amekaa upande wangu wa kushoto hapa, ambaye ni mwanafamilia ambaye ni moja kati ya wafiwa, na nitakwenda kuongea naye mambo mengi sana kutokana na kile ambacho kilichotukia. Endelea kunikabidhi muda wako. Ndugu yangu, habari yako?
Salama kaka.
Mzima?
Mzima kabisa.
Yes, pole sana kwa kile kilichotokea.
Tumeshapoa ndugu yangu.
Yes. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani uweze kuviongelea kama mwanafamilia. Labda tungetamani kujua ni kabila gani?
Sawa. Nashukuru kwanza. Sisi ni kabila la Wabembe,
Okay.
Wabungwe,
Yes.
nyumba ya Wachimamba,
Okay.
yani na nyumba ya Wachimamba Washimilenge.
Okay. Yes. Lakini pia kuna taarifa ambayo tulipata ya majonzi ya siku hizi mbili tatu ambazo zilizopita za msiba na nini. Tungetamani uweze kutupatia historia fupi kutokana na msiba wa ndugu yetu aliyefariki ni nani kwa upande wako, kitu kama na hichi.
Sawa, nashukuru sana kwa mahojiano kidogo na ujio wenu, na ushukuru sana pia kwa kuja kutuona. Ndugu yetu aliyopotea hapa ni dada yangu mimi, anaitwa kwa jina la Christina Fatuma. Alipotea tangia wiki jana, ilikuwa siku ya Alhamisi na saa 7 ya mchana.
Yes.
Mazishi yake akapita Ijumaa. Sawa,
Yes.
kwa siku ya Ijumaa mazishi akapita.
Okay.
Na sisi tuko hapa kama vile familia ya Fatuma. Kama mimi ninayeongea hapo, mimi ni kaka yake ya Fatuma.
Okay.
Na najua wengi waliopo hapo wanakuja kwa niaba yangu kuja kutupa nani pongezi la pole. Na mpaka hivi sasa tunazidi kujumuika, na Mungu akizidi kutuweka hai kwa kesho, siku ya kesho Jumapili ijayo, kesho tutaweza tukasambaratisha msiba huu kwa kila mtu aliyopo hapa, labda ataweza karudi nyumbani kwake ama kwenye makao yake kule.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wangetamani kujua kidogo historia kidogo ya Fatuma, au Fatuma ni mtoto wangapi kwenye familia yenu ukiwa kama kaka, kitu kama na hicho.
Okay. Huyu dada aliyotuacha hapa ndio alikuwa mtu wetu wa kwanza ama mtoto wetu wa kwanza, nitaweza nikasema kwa lugha nyingine hiyo. Mimi ninaongea hapa ni wa pili kumfuata Fatuma. Katikati ya mimi na Fatuma kuna mwingine mwanamke amebaki. Anajua mtaweza nikamjua, hata kijana wake alikuwa anaitwa Isa, alikuwa anakaa D1, mdogo wake wa Ilume, wale wakina nani pale, mtoto wa Andrea ule wa maombi.
Yes. Kabisa.
Sawa. Kwa jina la dada huyo, katikati na mimi na Fatuma Christina anaitwaga kwa jina la Cheka.
Okay.
Sisi wote tunatumikiaga kwa jina la babu Cheka mzaliwa, lakini baba yetu sisi ni Benwa. Kama watoto wake kweli, dada ameacha watoto wanne na wote tunao hapa. Dada alizaa watoto 7, watatu wakafariki, Mungu akamjalia wanne ndio wako hai, wanaume, wanawake wote ndio waliofariki.
Okay.
Na hapa tumebaki na mtoto wake wa kwanza anaitwa kwa jina la John, wa pili yuko hapo Juma, tutamuita Mkambwa kwa jina maarufu, alikuwa anajulikana Mama Mkambwa.
Okay. Kabisa.
Sawa.
Yes.
Mtoto wake wa tatu ni Benwa, na wa mwisho kabisa akifunga mlango kwa tumbo la dada ni Amani.
Okay.
Najua wote wanamjua, ni mchezaji aliyokuwa wa Regideso ama tuseme Kajoni Bito.
Okay.
Kwa sasa hivi ameshamia Alliance De Force ndio yupo, ndio mtoto wa mwisho kabisa wa dada.
Okay.
Kwa kweli nitaweza nikawapa historia kidogo. Dada aliugua sio muda kabisa, Teza nikasema ni takriban siku miezi mingapi? Miezi 7 hivi. Ikiwa michache teza kwa 7, lakini dada ameumwa, sio kwamba amegua ghafla, ugonjwa umekuja ghafla na kumshika hapo na ukamshtua ama mshtuko wa moyo ukambeba na kufa ghafla. Hapana. Kwa kweli dada ameugua
Okay.
na tumejaribu kupambana na dada, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Unajua kipindi chake ndio hicho kilikuwa kimeshatimia. Kama ni mchakato na kujipiganisha, tumefanya chochote kile cha uwezo wetu, lakini Mungu kampendelea zaidi, kamchukua, na yote tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Pole
Amshike kwa moyo mwema na muweke mahali pema peponi. Sisi wote ni njia yetu hii hapo.
kabisa.
Ijapokuwa tumebaki na machozi, ni kawaida binadamu, lakini tunazidi kujipa moyo, na nyie kama marafiki wa ndugu tunawaomba mzidi kutukaza roho.
Kabisa.
Mzidi kutukaza roho, Mungu atatujalia tu ili tulinde ili jukumu tumebaki nalo hapa la familia yake.
Kabisa. Yes.
Okay.
Yeah. Ukiwa kama uncle, umeachwa na mama yetu ambaye ni Fatuma, naweza nikasema hivyo. Pia ndugu zangu ambao naweza nikasema ambao wameachwa na marehemu ambao ni wanne. Jitihada gani ambazo kidogo nazoziona kidogo zinaomba kutuliza kichwa na kutuliza mawazo, kutuliza akili kutokana na wale ambao wameachwa?
Sawa, nashukuru. Kwa kweli unaona mtu akiachiwa mzigo kama huu mzigo wa watu ni mgumu. Bora uachiwe hata mzigo wa nyama ni tofauti na wa mtu. Kweli changamoto ipo. Changamoto ipo. Inaomba nifanye jitihada zangu zote za kufanya jinsi gani ili familia ya dada ikae imara, isipotei wala isiwe na vurugu. Hiyo ni changamoto ya kwanza kwa upande wangu. Na changamoto ya pili, wengi waliobaki hapa hawakuoa, lakini kuna mmoja tu aliooa. Inabidi hivi tuangalie jinsi gani ya kudhibiti ule mtoto awe kwanza na roho iliyokomaa, akomae kabisa kiroho, asiwe na roho ya pupa wala mawazo mengi mengi.
Kabisa.
Inabidi mimi kama mjomba nichukue fursa hiyo, niwe kama mwalimu masaa yote, niwe yani tuwe pamoja kabisa, tushikamane, tuwe pamoja na tuwe tunajua jinsi gani ya kufanya ama kutengeneza matengenezo ya vingine vitakayojitokeza nini, sijui haka na haka. Mi kama mjomba naona nimeachiwa sana mzigo mkubwa, na nitajikaza, niko mwanaume, tapambana hali na mali, na najua tu Mungu atanisaidia, juu Mungu atupagi wa kwake.
Kabisa. Kabisa.
Hiyo ndio changamoto kubwa naiona.
Okay.
Si mnaona kama hapa hivi kesho watu watatoka, na huyo kama mama mkwe, nasema mama mkwe juu ni mwelekazi wa dada, sawa, mimi namutaga mama mkwe.
Kabisa.
Kwa heshima yangu mimi kama mjomba,
Kabisa.
atakuwa amebaki na upweke, na anabidi kwanza tukomaze. Itakuwa hapo kwanza nitafute watu wa kukaa hapa
Okay.
ili wakanata takriban mwezi mmoja tu, ili awe kwanza amefuta zile
Kabisa.
nani za roho ama sura mama yake huwe imempotea kidogo, asio na mawazo mengi mengi. Ni changamoto tena nitakayobaki mimi, watu wakisambaratika nani kesho itakuwa ni changamoto kwangu. Niangalie wakina nani watakaa naye kwanza hapa.
Kabisa.
Ili wao wanamfariji kidogo kidogo, asiwe na roho ya mawazo.
Kabisa.
Njoo hivyo.
Asante sana mjomba, lakini pia kwa lugha ya kwetu kidogo watu wanaita bofu. Alifika ambaye ni bofu wako, alifika hapa msibani, mko naye au vipi?
Bofu. Bofu wa bofu alifika. Lakini taweza nikasema bofu mme wa dada ndio wa kwanza aliofariki mbele kama babao, lakini baba yao tutaweza kusema ataweza kafariki, lakini ana wadogo zake ama na watu wa family wote ni mabofu.
Poleni sana. Kabisa.
Walikuja na wakaja kushindikiza mke wao. Tumekaa nao karibuni muda wa siku 3, alichukuaga na wenyewe wazi kwa siku 3 kulisha
Kabisa.
Tukawa nao wabufu wapo, na nilishawaambia hata hapa hivi tunaye shangazi yao mwenyewe. Yani taweza nikasema wewe toka, taweza nikasema dada yake ya bufu wa tumbo moja hajatoka bado, tunaye ndio yule dada yuko pale, sijui tunaweza kumuita yupo.
Okay.
Ndio shangazi yao kabisa mkubwa yuko hapa bado tunaye, na yeye bado hajatoka.
Kabisa. Okay.
Na katika mpangilio wangu na mimi ile changamoto ya kumpa huyu mke wa Benoit moyo, na yeye yumo, aweze akatoka, watakuwa epo kwanza.
Kabisa.
Watakuwa epo.
Okay. Kwa ina maana hadi kufikia muda huu ndugu yetu Benoit ameachwa na baba na mama wote kwa pamoja.
Hiyo ni kweli ya.
Kabisa.
Ni kweli, yani Benoit amekuwa yatima.
Okay.
Hata na mimi naongea hapa, na mimi nimeshapoteza wazazi.
Kabisa.
Amenikuta na mimi yatima kama mimi mjomba wake, na yeye ameeneza kauli hizo. Ni Mwenyezi Mungu, siwezi nikakataa ya Mungu. Benoit kwa sasa hivi na amani na Bwana Juma Mkambwa na John mkubwa wake, wote kabisa wamebaki mayatima, yani hawana baba hawana mama.
Kabisa. Kabisa. Yes, asante kwa ambaye unatufuatilia kupitia Alobo Vibes TV. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo naendelea kuongea na familia hii hapa ambayo imekutwa na majonzi makubwa ya kumpoteza mama yetu ambaye ni Fatuma, mama yake ya wale watoto ambao amewataja hapo, ambaye ni mjomba wetu pia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu na umekutana na mada kama hizi husika, jaribu kudondosha komenti yako, lakini pia kwa wale ambao wanaweza wakaguswa na moyo wa huruma. Unajua sasa hivi ndugu yetu ambaye nani ambaye amechukua mke?
Amechukua mke ni Benoit.
Yes. Ndugu yetu ambaye ni Benoit sasa hivi ametuchukulia shemeji, ingawaje majonzi na nini tunaumia kitu kama na hicho. Jaribu ukiwa na moyo labda wa kusaidia na nini, unaweza ukafanya chochote kutokana na kile ambacho kinaendelea. Maana shemeji yetu hadi kufikia sasa hivi mama yake mkwe ambaye ni mama yake Benoit amemwacha, yani tunaweza tukasema kauli kama na hiyo. Lakini pia anko, kuna kundi ambalo limekuja kutuangalia sasa hapa. Ili kundi ni kundi la ndugu yetu ambaye au tunaweza tukasema dada yetu Abia. Abia kwa upande wako ni kama nani?
Abia kwa upande wangu ni shemeji yangu.
Kabisa.
Abia ni shemeji yangu na tena ni mtu wa karibu sana. Amekomalia kwenye miguu yangu baada ya kumuoa mkubwa wake. Na nitaweza nikasema kwa upande wangu kama mimi shemeji, namshukuru sana Mungu amlinde kuwapa fursa ya nyie kuja kunitembelea na kunijua kama mimi shemeji yake. Mungu azidi kumbariki sana, na kwa haya anayoyafanya asinifanyii mimi tu, hata wengine akiwa na roho kama hiyo awatendee na wengine.
Okay.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunitumia group la kuja kutupa pole hapa nyumbani.
Kabisa.
Sio mtu na mtu, najua mji huyo hapa Nyarugusu tuna watu wengi sana, lakini katika watu wengi sio watu wengi eti kwamba amekuja kutuona hapa ama kuja kututembelea ama kutupa pole, lakini kajitolea kwenye kikundi chake eti kwamba nendeni mkawatembelee watu fulani.
Kabisa.
Hilo ni jambo la muhimu, na nawashukuru wote wana kikundi, mmeacha makazi zenu na kuja kujitolea kwenye matope kama haya, kuja kutuangalia ama kutupa pole.
Kabisa. Okay.
Mungu awabariki kwanza, atangulieni.
Okay.
Sina hata chochote
Cha kukulipa.
cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe atawalipa.
Kabisa.
Yaani naomba ndugu zangu tuwe na roho kama hii ya upendo, na mmoja wenu mwenye grupu akipata shida ama akiwa hata ndugu ama jirani wa karibu, kimbilieni kama hivi mmetufuata.
Okay.
Mungu mwenyewe atawalipa, lakini si binadamu hatuna uwezo wa kuwalipa.
Kabisa. Okay.
Na Mungu awajalie kwenye kazi yenu mnaifanya.
Okay.
Sina mengi, na kule aliko Mungu amjalie, na kwa kazi yake yote aibariki, iliyotoka hii hivi vidogo izidi kujaza vingine vikubwa ili vitatenda zingine kazi.
Kabisa.
Okay.
Yes. Pia anko, kutokana na mama yetu ambaye ni Abia, tungetamani kujua labda ni ugonjwa gani ambao umemsumbua. Tumejua muda ambao alikuwa anaugua takriban kitu cha miezi 6 kwenda 7.
Sawa, dada kweli ameugua, ugonjwa umemsumbua dada.
Ulikuwa ugonjwa umeanza, tumeona kama vivimbe, kingine kilikuwa imemshika hapa shingoni. Tukajaribu kupeleka kwenye madaktari kama watu wa UN kwenye hospitali kubwa hii hapo Nyarugusu Camp. Wakamchukua wakampatisha nani transfer, akaenda nani Maweni. Alipoenda Maweni wakajaribu eti kwamba wampitishe operation, wakasema bado hii hali pressure nayo imepanda. Sasa sisi tukawa tunajiuliza pressure ipandeaje na wakati mtu amekuja sawa. Yaani akienda tu, ameenda karibuni safari tatu Maweni, lakini nakuta pressure imepanda, wanamrudisha, inapanda inarudia. Alipofika safari ya tatu ametoka Maweni, wakawa wanatazama eti kwamba ataweza kampeleka sijui Bugando huko. Ugonjwa ulikuwa umebadilika. Kwa ile nani alikuwa ameenda nayo, kajitokeza ugonjwa mwingine akawa amevimba vimbwa tu, sijui kama mtaweza ngaita kama ni majipu kama ni manini, lakini sio majipu, ilikuwa kama tu ya ajabu ajabu. Sasa wakajaribu kuyatengeneza, ikawa ikajitokeza mguu kama vile umepooza hujapooza, kawa kiuno, mtu tena atembei. Tukaona sasa vingi vingi, tukaanza kujaribu kujipiga kwa nguvu zetu kwenda kwenye waganga wa asili. Tumepeleka karibuni waganga wanne hivi wa asili, wakajitahidi. Wamoja walikimbiaga kuona hapa kuna giza, wakakimbia, lakini wa mwisho alijitahidi kwa kweli, japo kweli kwamba amekutana na majanga amejitokeza, lakini alijitahidi. Alienda huyo wa mwisho juu huyu mguu, tangia kuzaliwa nitaweza nikawapa historia, ni mambo makubwa sana. Huu mguu ulikuwa unapiga utazania mna mfupa, labda mtu achukue wembe achane uende. Lakini tulipoenda kwenye mganga mwingine akajitahidi, aliutengeneza na mpaka ukashika kabisa. Mpaka alikuwa anaanza kushusha miguu kama hivi tulivyo, anakula, anatumia, lakini kipindi hicho ilikuwa tu ni kulaza na kunyoosha tu, mnamuinua kidogo anakunywa hata uji. Lakini mpaka akaanza kuongea tulikuwa tunamshukuru Mungu. Lakini hichi kimejitokeza, hatuwezi tukajua kama ni nini, kama ni shetani ama ni mpangilio wa Mungu, wakati wake umefika. Nilifanya ilikuwa siku moja Jumapili tu, ghafla mimi nilikuwa tena msibani baba mdogo, nikapigiwa simu kwamba huko hali imebadilika, kumkuta mtu anaanza kungoroma, mtu amevimba. Tukaenda kufika hospitali wakatuambia labda mtu amevimba, akampima, tukazania labda ni damu za maji, awekwe maji. Kufika kule wakapima wenyewe wataalamu wanaojua ujuzi wa uganga, wakasema damu anayo, ikaonekana na pointi 13 hivi ya damu. Wakampima maji, akasema maji tena, maji yamejitokeza, maji njoo yanamwagika sehemu zisizokuwa sehemu zake. Wakajaribu kuyavuta, kuyapompe yale maji, kapiga dawa zao, shindano, kweli kufika asubuhi ile sura ikajiseti vizuri. Akaongea, kaanza kula, korogeni uji anapewa, lakini vitu vya ajabu. Kufika hiyo Alhamisi, tuliingiaga Jumapili, Alhamisi asubuhi watu wameongea naye, yuko vizuri, wamekuja wakaja wampigia chakula, nikaimea mboga, wakapika. Kufika mida ya saa 7 bado sisi tulikuwa tunakula, twende sasa tuelekee tukawaone. Kusikia simu imekuja timu imebadilika ghafla tu na mtu akatuacha. Ndio kama hivyo.
Pole sana uncle, lakini pia kidogo ndugu yangu Frank, kauli gani ambayo ungetamani kuongea kama kauli fulani ya kuwatia moyo familia ambao ni familia yake ndugu yetu ambaye ni Makumi ambaye ni Abia, kauli gani ambayo ungetamani kuongea kama kauli fulani vya kuwatia moyo?
Okay, najua cha kwanza cha kuwatia familia ama kuwatakia familia, mimi nitawatakia pole kwa changamoto ambayo iliyowakuta, maana ni changamoto ya kila mwanadamu hapa chini ya jua. Ya, na hivyo mimi nitawatakia pole pole pole. Ya, na kwa siku ya leo kiukweli hiyo changamoto ambayo iliyowatokea na sisi ilitugusa sana. Ilitugusa sana, na ndio maana kwa siku hii ya leo nasi tumekuja kushirikiana hapa sisi wote kwa pamoja. Ya, na pia
Yes, asante mtazamaji ambaye umetukabidhi muda toka tulivyoanza exclusive hii hapa. Nahisi kuna mambo mengi ambayo umeyasikia kuhusiana na msiba wa mama yetu ambaye ni Fatuma, lakini pia kuhusiana na kundi ambalo limekuja kutoa pole, kitu kama na hicho. Nahisi kuna matukio mengi ambayo unaendelea kuyaona kupitia TV yako pendwa Alobo. Mimi naitwa HBOG, behind the camera niko na Chaupole. Asante sana kwa muda wako.
Kwa wanafamilia wote ambao tuko nao ndani, nitangulize pole kwa changamoto ambayo iliyomekuta. Na hii changamoto ambayo iliyomekuta ni ya kwetu sote, na ndio maana tuko hapa, maana aliyokutwa na hii changamoto ni ndugu yetu sisi, na hivyo sisi ni kama ndugu zenu nyie. Na kwa siku ya leo tumekuja hapa kuja kumwakilisha ndugu yetu Abia katika hii changamoto ambayo iliyotokea hapa. Na pia tena kwanza nitangulize pole, na pia kwa vitu ambavyo tulikuja kutoa rambirambi zetu za pole, tulikuwa tuna gunia mbili hizo, na hapa tulikuwa na bahasha letu ambalo litasaidia hata kwa matumizi ya mboga na mengine. Poleni tena jamaa.
Sawa, tunashukuru kwa kweli ndugu yangu, tutaweza tukasema kwamba tumeshukuru sana na Mungu awabariki, na aliyowatuma Mungu azidi kumbariki. Tuko pamoja. Huu mchango wake ametoa leo, azidi kuwa na roho kama hii. Sio sisi tu viishie kwetu, hata kwa wengine. Juu tunajua sisi wote hii changamoto ni kila siku kwetu, si binadamu. Leo kwangu, kesho ni ya mwingine. Na tukiwa tuko pamoja, tutakuwa tu tunatimiza malengo yetu ama malengo ya grupu yetu ya kikundi hichi. Najua vikundi kuna vitu vingi sana tena muhimu. Kuna mtu ataweza kadharau kikundi kabla hajakuwa mle ndani, lakini vikundi ni vizuri sana. Na naombeni hii roho yenu kama mmeshikana vizuri, Mungu azidi kuwabariki. Mungu azidi kuwabariki na poleni tena kwenye hili tope. Uone mtu anajitolea mpaka kuja kwenye tope kama hili, aje amtembelee ndugu yake aliyopata shida ama kampe pole, hiyo ni ndugu wa karibu. Na upendo pia ukiwemo. Juu kama una upendo huwezi ukatoka. Utaanza tope ni nyingi, utaanza vingine ni vingi, lakini kama upendo upo utaingia hata kwenye miba tu utapita. Kumbe naombeni Mungu awajalie kwenye kundi lenu, muwe na roho moja ya imani na ya upendo. Juu bila upendo huwezi ukafanya kazi. Lakini naombeni Mungu awabariki sana na mzidi kuwaje, mshikamane pamoja.
Sawa na grupu oyo. Nami pia nitoe shukurani zangu za dhati kwenu. Nimeshukuru sana kwa yale ambayo mzidi tu kuwa na upendo kama huu. Asanteni sana, nimeshukuru kwa hilo.
Sorry kidogo, samahani. Labda wengine wataweza kajiuliza, juu wengi hapa wataweza kajiuliza labda ni sura mpya na vinginevyo. Kwa kweli mimi kwa majina naitwa Kalenga Mzaliwa, kwa jina maarufu ananijua kule chini tunakoishi na huko tulioishi na Abia. Ukiuliza kwa Rugorogani wapi, ni jina la utani hilo, lakini mimi naongea hapa ndio shemeji yake wawili na mke wangu ndio yule pale, ndio mkubwa wake wa Abia.